You know, I legit thought tunaekelea president. I honestly thought tunamwekelea kuhusu maneno ya paraffin na bodaboda. You're so stupid. Kwanza alisema time ya campaign. Hata hakuisema ati after, alisema aki campaign. Ati paraffin that is used by our bodaboda. Sign me out. Please sign me out. Hapana. Hapana. Imagine hapana. We. Ati paraffin that is used by the common wananchi. Paraffin that is used by our, hapana. One time. Lakini kae muo chini hivi ndio jana niweke hapa muwatch. Gosh.
We have made sure that paraffin that is used by ordinary citizens, paraffin that is used by our boda boda circles, we have made sure that the prices don't change because we want to cushion the people of Kenya from fuel prices.
Watu wa nduthi oye! Watu wa nduthi haya! Eh? Ruto anasema mnatumia paraffin.
Paraffin that is used by our boda boda
Eh? Anasema mnatumia paraffin.
Circles.
Huyu msee anaweza danganya to that extent. Hata hajui nyinyi mnatumia nini na anasema nyinyi yeye ni wa mtu wa bodaboda. Eh? Huyu ni rais tulimchagua. Sasa nini watu wa bodaboda tuseme nini? One term. One term. Because rais hatujali.
Majamaa, ni mimi sielewi kenye number one anasema ama nini inaendelea. Juu nimesikia Kibanja akisema ati gava hawakuongeza bei ya mafuta taa kwa sababu walijua watu wa boda wanatumianga hizo vitu. Ni mimi siradi. So watu wa boda wanachukua mafuta taa wanaweka kwa nduthi ama anamaanisha wanaitumianga aje? Juu mimi sijarada. Eh, Bulanda, hebu sikia.
We have made sure that paraffin that is used by ordinary citizens, paraffin that is used by our boda boda circles, we have made sure that the prices don't change because we want to cushion.
Saa ile kimeumana, ameongeza mafuta, ameambiwa Wakenya wamekasirika. Mshauri wake mkuu anaitwa Oscar Sudi, mtu ya standard 2, si ndio? Amemuuliza Sudi, vile kumeharibika, tutafanya nini? Sudi akamwambia hapana, mambo bado haribika. Ile watu wanapiga kelele ni wenye magari, kwa sababu ndio inatumia diesel na petrol. Watu ya bodaboda, vijana wako wale walipenda, hawana shida. Pikipiki zinatumia mafuta ya taa, si ndio? Sasa Kasongo, president wa Kenya, ameingia juu ya gari, ametangaza kwa Kenya nzima ati pikipiki za bodaboda hazitumii petroli, ati zinatumia mafuta ya taa. Ni aibu, si aibu? Amechanganyikiwa, hajachanganyikiwa? Mimi naona huzuni. Mimi napinga Kasongo, lakini mimi nahurumia Kenya ya kwamba rais wa Jamhuri ya Kenya hana habari nini inaendelea katika Jamhuri ya Kenya. Ati anasema ati pikipiki inatumia mafuta ya taa. Ni aibu, si aibu? Hii anasema inatumia mafuta ya taa. Hii Kasongo. Asante, asante. Haya, sasa naomba
Ukija Nairobi utapatana na bodaboda ambao wanatumia paraffin. Ala, hamkuniambia by the way, watu wa nduthi, hamkuniambia. Mbona nyinyi hamkuniambia kwamba bodaboda zinatumia paraffin? Wajua Wakenya bana, wamechukua kwa kapati ya? Wamechukua kwa kapati, sasa wanasonga nayo ile mbaya. Unajua Rais William Ruto alikuwa anaongea, sijui ni ulimi uliteleza akasema kwamba hata bodaboda zinatumia paraffin. Yeah, you can imagine. Now tell me, we mbona hamkuniambia? Na mmekuwa mkitucharge tu pesa kubwa kubwa hapa, kumbe.
Watu wa bodaboda, ni kama shetani ameweka multibet na nyinyi. Sikizeni hapa. Kwanza, si nyinyi ndo mmekuwa mkitumika na politicians for political expediency? Tukienda maandamano, nyinyi ndo mnatumiwa mkuje mtu frustrate. Sikizeni sasa venye mnapangwa. Now Murkomen amesema How comes a bodaboda person is using a highway? Unatumia highway kama nani? Si hao ndo si mnatumikaga nao, si ndio? Ameuliza nyinyi mnatumia highway kama nani? That is number one. Number two, in developed countries, boda bodas use what you will call special zones, areas. Huko ndo penye mnafaa kuoperate, sio highway. And therefore, listen to this, and this is some news to watch. Boda boda people will not be using the highway if a legislation is passed. You will be using what is called a special zone area.
So guys, I had to run it back. I had to go and listen to that video again to make sure nimesikia kila neno ambalo alisema. Tell me why. President Ruto akikampaign aliingililia Uhunye, si ndio? Akasema aje mafuta imepanda na Uhuru hafai kublame vita. Atuambie reason ya kwa nini amepandisha mafuta. Mpaka akatumia example akasema ati mafuta ya Uganda ni cheap aje kuliko ya Kenya, na hiyo mafuta ya Uganda inapitia Kenya. Hey, guess who is in the same shoe? Guess who is in the same shoe? Mi nataka tu Must Go tuambie kwa nini mafuta ya Uganda ni cheap kuliko mafuta ya Kenya. Nataka utuambie. Anyway, watu wa Kisumu leo tukutane, tuko Kadi. Kisumu edition is today. Tuko Kadi Siaya edition is tomorrow. Tukimaliza tuvuke Nakuru, Linda Mwananchi rally, tumalize wikendi.
Gĩthii arambia kũmera msijali, hii mambo ya mafuta tutaangalia. Nasikia kuna watu wanataka kuandamana na ile mafuta ya kerosene ile inatumika na watu wa chini, watu wa boga na watu wa bodaboda wenye wanatumia hii kerosene. Hiyo tunasema haitapanda.
Ũyũ thĩna wake nĩ itonga ciare. Ndoria atĩrĩrĩ, atĩ bodaboda,
Watu wa bodaboda wenye wanatumia hii kerosene.
Ũcio nĩ hacũra.
Ũcio nĩ hacũra.
Na nĩguo mwagaragia nĩ nduthi.
Tũrakwama atĩrĩrĩ, Nduthi cia gĩthii na kũrĩa kũngĩ tũnyua maguta ma tawa.
Inyua maguta ma tawa. Go lose connection na andũ.
Iria imũtongoragia rĩ, inyua maguta tawa.
Na acio magego mareka atĩa me?
Ha, kugĩrĩria. Eh? Ah, ni bili mkuu. Ulitabiliwa mafuta taa, mafuta taa. Eh? Immediately anĩrĩra ũguo.
Amba ũtige anĩrĩire. Nduthi iranyua kĩ?
Maguta tawa, kerosene. Niĩ ndiroĩ